Everything. You just give me you.
You can give him praise better you can.
Kumpa sifa kwa kadri uwezavyo.
It is true he can take everything,
Ndiyo, anaweza kuchukua kila kitu,
but what we need
lakini tunachoitakiwa
is Jesus to remain in us.
ni Yesu kubakia katika maisha yetu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Because we know one thing.
Kwa sababu tunafahamu kitu kimoja, kama ukiwa na Yesu una kila kitu.
If you have Jesus, you have everything. If you miss Jesus and you have everything, you have nothing.
Ukimkosa Yesu na una kila kitu, maanake huna chochote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
So in life, what we need,
Kwa katika maisha yetu nini tunachohitaji?
Jesus Christ to remain in our hearts.
Ni Yesu Kristo kubakia ndani ya mioyo yetu, kwa sababu Yesu Kristo
Because Jesus Christ is more than everything we need.
ni zaidi ya kila kitu tunachohitaji.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
But it takes spiritual understanding to understand the thing
Lakini nachukua uelewa wa kiroho kuelewa hivi vitu,
that we need Jesus more than anything.
kwamba tunamhitaji Yesu kuliko kitu kingine chochote.
But if we have Jesus, we don't need another thing.
Lakini tukiwa na Yesu hatuhitaji kitu kingine.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because what we know, everything will follow us if we have Jesus.
Kwa sababu tunachofahamu kila kitu kitatufuata tukiwa na Yesu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I mean, everything good will follow us
Namaanisha kila kitu chema kitatufuata tukiwa na Yesu.
if we have Jesus. So Jesus is more than anything we need in our life.
Kwa hiyo Yesu yuko zaidi ya kila kitu chochote tunachohitaji kwenye maisha yetu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
It's more than the strengths we need in our life.
Ni zaidi ya kila kitu ambacho tunahitaji kwenye maisha yetu.
Because we don't need power, we need Jesus.
Kwa sababu hatuhitaji nguvu, tunamhitaji Yesu.
Because our power is living in Christ Jesus.
Kwa sababu nguvu yetu iko ndani ya Yesu Kristo.
We don't need a miracle, we need Jesus.
Hatuhitaji miujiza, tunamhitaji Yesu.
Because our miracle is living inside Jesus.
Kwa sababu miujiza yetu iko ndani ya Yesu Kristo.
We don't need money, we need Jesus.
Hatuhitaji fedha, tunamhitaji Yesu.
Because our money and our wealth is living inside Jesus.
Kwa sababu fedha zetu na utajiri wetu uko ndani ya Yesu Kristo.
So meaning Jesus is everything we need.
Kwa maana yake Yesu ni kila tunachohitaji.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So they can take everything, but they can leave us Jesus.
Kwa wanaweza kuchukua kila kitu, lakini wanaweza akatuachia Yesu.
Because all what we need is Jesus only.
Kwa sababu wote tunachohitaji ni Yesu pekee.
Because everything good is inside Jesus.
Kwa sababu kila kitu chema kiko ndani ya Yesu.
It's not out of Jesus. Praise God.
Hakiko nje ya Yesu. Mungu asifiwe.
What we need, don't doubt Jesus.
Nini ambacho tunahitaji? Usiwe na mashaka na Yesu.
You can have your seat.
Unaweza kukaa kwenye kiti chako.
Today is your day.
Leo ndio siku yako, na Yesu
And Jesus, he will never leave you alone.
hatakuacha peke yako,
He cannot let you down.
hawezi kukuangusha.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He cannot let you down.
Hawezi kukuangusha.
Who cannot let you down?
Nani hawezi kukuangusha?
It is Jesus Christ only.
Ni Yesu Kristo peke yake, hakuna hata mwingine.
No one. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So you can clap our hands to our Lord and Savior, Jesus Christ.
Kwa unaweza kumpigia makofi Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I know all of you, you are here.
Nafahamu wote mko hapa, mupo hapa kwa ajili ya Yesu, hampo hapa kwa ajili ya mtu yeyote.
You are here for Jesus. You're not here for any man. What we need is to see the result from Christ Jesus Christ.
Tunachohitaji ni kuona matokeo kutoka kwa Yesu Kristo.
Some of you, you prayed a lot.
Baadhi yenu mmeomba sana, baadhi yenu mmekata tamaa hata kuomba.
Some of you, you give up even to pray. You prayed fast and nothing happened.
Mmeomba na kufunga, lakini hamna chochote kimetokea.
But still you say, let me go.
Lakini bado mmesema acha niende.
How can let you down?
Na anawezaje kukuangusha?
There is no way, praise God.
Hakuna namna.
Because the steps or the decision you make
Kwa sababu maamuzi uliyofanya,
is even if it not answer my prayer,
hata kama hajajibu maombi yangu, lazima niende pale kusikia,
I must go there to hear. I must go there in the church to get a prophetic word.
lazima niende kule kanisani kupata neno la kinabii, kwa sababu ninachofahamu mwanadamu kusimama inahitaji neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndio nguvu yetu.
Because what I know, a man to stand need the word of God. Because the word of God is our strength. The word of God is our power. And is everything we need.
Neno la Mungu ndio nguvu yetu na ndio kila kitu tunachohitaji.
Praise God, hallelujah. It is true because of some challenge
Ni kweli kuna baadhi ya changamoto zinaweza kuja kwenye maisha yetu, inaweza kutufanya tukate tamaa, hata kufikiria
can come in our life, can make us to give up, and even to think that Jesus is not close to us,
kwamba Yesu hayuko karibu nasi,
and even to doubt Jesus.
na hata kuwa na mashaka na Yesu.
But I'm here to tell you, don't doubt Jesus.
Lakini nipo hapa kukwambia usiwe na mashaka na Yesu.
In every prayer that you prayed, there is no way he can let you down.
Katika maombi yote uliyoomba, hakuna namna anaweza kukuangusha.
He is a God who answers our prayer.
Yeye ni Mungu anayejibu maombi yetu.
Even if not answer you yesterday, he will answer you today.
Hata kama hajakujibu jana, atakujibu leo.
I know him. Praise God.
Ninamfahamu.
There is no way you can send your request to Jesus and he can remain quiet.
Hakuna namna unaweza kutuma maombi yako kwa Yesu na akabakia kimya.
Sometimes to remain quiet can be an answer to you.
Wakati mwingine kunyamaza kimya inaweza kuwa ndio jibu kwako.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But what we need is us.
Lakini tunachohitaji ni sisi tusiwe na mashaka na Yesu.
We should not doubt Jesus Christ. Praise God, hallelujah. As he said, heri mtu yule asiyekuwa na mashaka nami au asiyekuwa na shaka nami.
Mungu asifiwe. Kama alivyosema,
Praise God, hallelujah. So us as a Christian,
kwa hiyo sisi kama Wakristo muda mwingi tunakata tamaa kwa sababu hatuoni matokeo
most of the time we give up because we don't see results at the time that we need.
katika ule muda ambao tunahitaji.
But we need to understand one thing.
Lakini tunahitaji kuelewa kitu kimoja.
Everything good needs preparation.
Kila kilicho chema kinahitaji maandalizi.
When you're waiting to receive the answer,
Unaposubiri kupokea jibu, Mungu anafahamu
God knows that this time your prayer
kwamba katika muda huu maombi yako
is going to bring a great result.
yanakwenda kuleta matokeo makubwa.
So always a great result needs preparation.
Kwa wakati wote matokeo ya Mungu yanahitaji maandalizi.
So there are some things God can use to teach you and to prepare you.
Kwa kuna vitu ambavyo Mungu atatumia kukufundisha na kuandaa.
Because we don't have a spiritual eyes.
Lakini kwa sababu hatuna macho ya kiroho, ndio maana tunalalamika sana.
That's how we complain a lot. But remember one thing.
Lakini kumbuka kitu kimoja.
Our Jesus is a good God.
Yesu wetu ni Mungu mzuri.
Our Jesus is a good God.
Yesu wetu ni Mungu mzuri.
There is no way you can send your requests
Hakuna namna unaweza kutuma maombi yako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu na yeye akabakia tu pale.
before the throne of God. Just can remain there.
Hapana.
No, we are not serving a thief God.
Hapana, hatumtumikii Mungu mwizi.
We are not serving a disappointed God.
Hatumtumikii Mungu wa kutukatisha tamaa.
No, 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 no. Praise God, hallelujah.
Hapana, hapana.
Praise God, hallelujah. That's why for those who give up, they find a hope in Christ Jesus.
Mungu asifiwe. Ndio maana kwa wale wanaokata tamaa wanapata tumaini ndani ya Yesu Kristo.
Praise God, hallelujah. For those who give up, every day they find a hope in Christ Jesus.
Mungu asifiwe. Kwa wale wanaokata tamaa kila siku wanapata tumaini ndani yake.
Our Jesus, He is a God of hope.
Yesu wetu ni Mungu wa matumaini.
For those who lose hope.
Kwa wale waliokuwa wamepoteza tumaini.
So we don't need to doubt Jesus in everything we speak.
Kwa hatutaki kuwa na mashaka na Yesu katika kila kitu tunachoongea.
Even if it's not fast, in any kind of the prayer that you send before God.
Hata kama hatujafunga katika ombi lote ambalo tuma kwa Mungu, kumbuka maombi yako yatakuja na majibu.
Remember, your prayer will come with answer. Ask yourself, how many letters you write to your boss?
Jiulize mwenyewe, ni barua ngapi umeandika kwa mkuu wako?
But see, after waiting, you receive the answer.
Lakini ona, baada ya kusubiria umepokea majibu.
How about the greater God?
Inashindikana kwa Mungu mkuu.
Your prayer is a letter before God.
Maombi yako ni makubwa mbele za Mungu.
And every letter must be answered. Praise God, hallelujah.
Na kila barua lazima ijibiwe katika jina la Yesu.
Praise God, hallelujah. So your prayer is a letter before God.
Mungu asifiwe. Kwa maombi yako ni barua mbele za Mungu.
No one can take it.
Hakuna kuyachukua.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You know, most of the time we are thinking like a devil can stop your prayer.
Unajua muda mwingi tunafikiria kwamba shetani anaweza kuzuia maombi yetu.
Those are nothing things.
Hayo ni hivyo ni vitu ambavyo havina maana.
Devil cannot stop your prayer because God is less respecting your prayer.
Shetani hawezi kuzuia maombi yako. Kwa sababu Mungu anaheshimu maombi yako.
Why?
Kwa nini?
Because you are talking to your father.
Kwa sababu unaongea na baba yako.
Like the way your child home is talking to you.
Kama vile mtoto wako nyumbani anaongea na wewe.
Who will stop it?
Nani anaweza kuzuia?
Who will stop it?
Nani anazuia?
Like you, the way you are talking to your father or your mother.
Kama vile wewe unaongea na babako au mamako.
You have seen devil coming in your house, stopping your son to talk to you?
Je, umemwona shetani anakuja kwenye nyumba yako kuzuia mtoto wako asiongee na wewe?
You have seen a devil coming to your house to stop your son. That don't talk to your father.
Umemwona shetani kuja kwenye nyumba yako hapa, usiongee na babako, usiongee na babako.
Don't talk to your father. No.
Hapana.
The same thing.
Kitu hicho hicho.
There is no way devil can stop you
Hakuna namna shetani anaweza kukuzuia kuongea na babako.
to talk to your father, Heavenly Father. The one is the author of you.
Babako wa mbinguni ambaye ni mwanzilishi wako hawezi kuzuia maombi yako.
He cannot stop your prayer. But why?
Lakini kwa nini?
Too much doubting.
Mashaka mengi.
Too much doubting.
Mashaka mengi.
And too much doubting because of lacking understanding.
Na mashaka mengi kwa sababu ya kukosa uelewa.
God, He cannot misuse your prayer.
Mungu hawezi kuyatumia vibaya maombi yako.
No, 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 no.
Hapana.
Your prayer is good before God.
Maombi yako ni mema mbele za Mungu.
That's why sometimes God is missing to talk to you.
Ndio maana wakati mwingine Mungu anakukumbuka kuongea na wewe.
He miss even you to talk to him.
Wakati mwingine Mungu anakukumbuka ili tu kuongea na wewe.
So because when he look at you, he see you are busy, busy with other things.
Kwa anapokuangalia anakuta kwamba unajishughulisha na vitu vingi sana.
Wow. So I say, no, no, no. I miss to talk to my daughter, maybe Janet, my daughter, maybe Catherine, my daughter.
Asema hapana.
Maybe.
Nimekumbuka kuongea na binti yangu Janet.
Put in a name there.
Weka jina lote pale.
Praise God. Hallelujah. So when he look at you, he see you, you are busy.
Mungu asifiwe. Kwa anapokuangalia anakuona unajishughulisha sana.
You are busy. You don't have time to talk to him.
Unajishughulisha sana. Hauna muda wa kuongea naye.
And yet God in heaven, he want to hear you.
Wakati Mungu Baba mbinguni anataka kusikia.
Like the way you want to hear the voice of your child or your son's home.
Kama vile wewe unataka kusikia sauti ya mtoto wako ama binti yako kule nyumbani.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He said, which way I can make
Asema njia gani ambayo nitatumia
so that I can hear the voice of my daughter Neema.
ili nisikie sauti ya binti yangu Neema.
I want to hear him talking or her talking to me.
Nataka kumsikia akiongea nami.
So he allows some situation to come to you.
Kwa anaruhusu hali fulani kuja kwako.
You find your boss chasing you out.
Unakuta kwamba bosi wako anakufukuza.
What is happening? Oh, oh my God.
Nini kinatokea?
Oh my God.
Mungu wangu, Mungu wangu.
I don't know what's the problem.
Sijui tatizo ni nini.
I don't know this problem.
Sijui tatizo ni nini.
I don't know this problem. What's wrong? You don't see any wrong.
Nini ambacho kiko sawa? Huoni chochote ambacho umekosea.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
So at the end of the day, you find yourself kneeling down.
Kwa mwisho wa siku unajikuta mwenyewe unapiga magoti chini.
Father.
Baba.
Say, this is the time I was missing.
Sema huu ndio muda nilikuwa naukumbuka.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's the Jesus whom we save.
Huyo ndio Yesu tunamtumikia.
If we want you to talk to him, he can use any situation to make sure he's hearing your voice.
Kama anataka aongee na wewe, anaweza kutumia hali yoyote kuhakikisha kwamba anasikia sauti yako.
Because every father needs to hear the voice of his child.
Kwa sababu kila baba anataka kusikia sauti ya mtoto wake.
That's why sometimes when you wake up in the morning,
Ndio maana wakati mwingine unapoamka asubuhi, kama ni baba mwema ama mama mwema,
if you're a good father, good mother, you can go to knock in the door of, in the room of your children.
unaenda kugonga kwenye mlango wa watoto wako.
Hey, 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 hey. Nyinyi vipi? Yet you know you have housekeeper there.
Wakati unafahamu una mfanyakazi wa ndani pale,
She's there.
yupo pale,
But why you go yourself there?
lakini kwa nini unaenda mwenyewe pale?
Jamani, shule, shule. It's not your work. It's the work of house girl. But you find going there.
Sio kazi yako, ni kazi ya mfanyakazi wa ndani.
Why?
Lakini kwa nini?
Because you love to hear the voice of your children.
Kwa nini unapenda kusikia sauti ya watoto wako?
The same thing even God.
Ndio hicho hicho hata kwa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So us as a Christian, we should not doubt Jesus.
Kwa sisi kama Wakristo tusiwe na mashaka na Yesu.
Even if we are facing challenge, we should doubt Jesus.
Hata kama tunakutana na changamoto, usiwe na mashaka na Yesu.
Why should doubt Jesus?
Kwa nini una mashaka na Yesu?
You must reach a level to know he is your father.
Lazima ufike kwenye kiwango cha kufahamu kwamba yeye ni baba yako.
He is your father.
Ni baba yako.
So there's some circumstance it's happening in our life.
Kwa kuna baadhi ya hali zinatokea kwenye maisha yetu,
It's not because we did bad.
sio kwa sababu tunahitaji mabaya.
No, God, He misses us to be close to Him every time.
Hapana. Mungu anatukumbuka kwa karibu nasi kila wakati.
Through some situation,
Kupitia hizo baadhi ya hali
we started hearing the voice of Job.
tunaanza kuisikia sauti ya Ayubu.
Why?
Kwa nini?
Because meaning Job, he was a man with authority,
Kwa sababu maana yake Ayubu alikuwa ni mtu mwenye mamlaka
whom God, he give him everything.
ambaye Mungu alimpa kila kitu.
You know, if you are blessed, you can't talk too much.
Unajua kama umebarikiwa hauwezi kuongea mengi.
The secret of someone who is blessed,
Siri ya mtu aliyebarikiwa,
you never see him having many words.
hauwezi kumuona akiwa na maneno mengi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because everything is surrounding him.
Kwa sababu kila kitu kimemzunguka.
How you can talk too much?
Anawezaje kuongea mengi?
Praise God, hallelujah. Are we together?
Mungu asifiwe.
Some of us, we have some people, or our friend, those who they have money.
Baadhi yetu na watu na marafiki ambao wana fedha,
But the character of someone who is a great rich,
lakini tabia ya mtu ambaye ni tajiri mkuu,
he can't talk too much.
hawezi kuongea maneno mengi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Always is enjoying what he have.
Wakati wote anafurahia alichonacho.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
The same thing happened to Job.
Kitu hicho kilitokea kwa Ayubu.
But God said, no, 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 no.
Lakini Mungu akasema hapana, hapana.
I want to hear the language of this man.
Ninataka kusikia lugha ya huyu mtu.
So he allowed some things to happen.
Kwa akaruhusu vitu fulani kutokea kwake.
President, now we find
Sasa tunakuta
the book of Job.
kitabu cha Ayubu.
The book of Job come
Kitabu cha Ayubu kilikuja
is because of the situation.
kwa sababu ya zile hali.
Situation make Job to speak.
Hali ilimfanya Ayubu aweze kuongea.
The more he was speaking,
Kwa kadri alivyokuwa anaongea,
God was keeping the record.
Mungu alikuwa anaandika kumbukumbu.
Praise God, hallelujah. Now we have the book of Job.
Sasa tuna kitabu cha Ayubu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because of the situation.
Kwa sababu ya ile hali.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Mungu asifiwe. Tuko pamoja?
So meaning, you should not doubt Jesus.
Kwa manake usiwe na mashaka na Yesu.
Even if you are facing any kind of challenge,
Hata kama unapitia katika hali fulani ya changamoto, mkuu kama alivyo, mwenye uweza kama alivyo, mtenda miujiza kama alivyo, hakuna namna anaweza kukaa mbali na wewe.
great as he is, might as he is, miracle worker as he is, there is no way he can stay out of you. He is with you in every area.
Yuko pamoja na wewe katika kila eneo, katika kila pembe yuko pamoja na wewe.
In every angle is with you. Don't imagine that you are alone.
Usitafakari kwamba uko peke yako.
You are not alone.
Hauko peke yako.
I'm telling you, you're not alone. Even if you are in challenge, you are not alone.
Nakwambia hauko peke yako. Hata kama kwenye hali ya changamoto, hauko peke yako.
You know why most of the time as a Christian we are dying?
Unajua kwa nini wakati mwingi kama Wakristo tunakufa?
Because we think we are alone.
Kwa sababu tunafikiria tuko peke yetu.
And without doubting Jesus.
Tunaanza kuwa na mashaka na Yesu.
Jesus is watching you more than any person in the world.
Yesu anakuangalia wewe kuliko mtu mwingine yote hapa duniani.
He knows you more than any person in the world.
Anakufahamu wewe kuliko mtu mwingine yote hapa duniani.
So what you need, don't doubt Jesus.
Kwa nini unachohitaji? Usiwe na mashaka na Yesu.
Even if the devil came in your house, he just put the confusion there.
Hata kama shetani amekuja kwenye nyumba yako, ameweka machafuko pale, wewe simama kwamba Bwana anaiangalia nyumba yangu.
You just stand. The Lord is watching my house. The Lord is watching my house.
Bwana anaiangalia nyumba yangu.
He knows everything about me.
Anafahamu kila kitu kinatokea.
He knows everything about me. He's watching my house.
Anafahamu kila kitu kwa habari yangu.
He is watching me.
Anaangalia nyumba yangu.
He is a watchman.
Anaiangalia nyumba yangu. Yeye ni mlinzi.
To your life is a watchman.
Yeye ni mlinzi.
He's a watchman in your house.
Anaiangalia nyumba yangu.
But most of the time, why?
Lakini muda mwingi, kwa nini
You don't see him.
haumuoni?
You doubt him because you're focusing more in the situation.
Una mashaka naye kwa sababu una mlengo zaidi kwenye hiyo hali.
No, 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 no. You're in the situation. Praise God. Hallelujah. Devil, he cannot play with your house
Shetani hawezi kucheza na nyumba yako
if you know Jesus is watching me.
ukimfahamu, ukijua kwamba Yesu anakuangalia.
He know about the thing.
Anafahamu juu ya hicho kitu.
He know about the thing.
Anajua kwa hiyo kitu.
Sometimes it's better to close your mouth
Wakati mwingine ni afadhali ufunge kinywa chako na kumwambia ndani ya moyo wako, Yesu,
and to tell him in your heart, Jesus, see this shame is happening in my house.
ona hii aibu inatoka nyumba yangu.
See this shame is happening in my house.
Ona hii aibu inatoka nyumba yangu.
I'm leaving it to you.
Naiacha kwako.
I know I'm leaving it to you.
Nafahamu naiachia kwako.
I'm leaving it. I cannot overcome myself.
Siwezi kujishinda mwenyewe.
I cannot overcome.
Siwezi kuishinda.
I'm leaving it to you because you are my Lord and my Savior.
Ninaiacha kwako. Kwa sababu wewe ndio Bwana wangu na Mwokozi wangu.
You are my Father.
Wewe ndio babangu.
I have only you, Father.
Ni wewe peke yako babangu.
I know that the shame is coming in my house.
Ninafahamu aibu inakuja nyumbani mwangu.
But what I have, it is you.
Lakini nilicho nacho ni wewe.
But we doubt like Jesus is not close with you.
Lakini tuna mashaka kama vile Yesu hayuko karibu nawe.
The more we are doubting,
Kwa kadri tunavyokuwa mashaka,
the more we are putting us far or we are putting ourselves in cage.
ndivyo tunavyojiweka sisi zaidi kwenye kifungo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why I said, heri mtu asiyekuwa na mashaka nami.
Ndio maana akasema
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Meaning, why?
Maana yake kwa nini?
Because yes, he knew there are some things can come in our life
Kwa sababu Yesu alifahamu kuna baadhi ya vitu vinavyokuja kwenye maisha yako
can make us to have worry.
vinaweza kufanya uwe na wasiwasi.
Worry.
Wasiwasi.
Why?
Kwa nini?
I've prayed a lot.
Nimeomba sana.
I'm here to tell you,
Nipo hapa kukuambia
every prayer
kila maombi
that you send before the throne of God
ambayo umeyatuma kwenye kiti cha enzi cha Mungu
cannot be wasted.
hayawezi kupotezwa,
And your result is coming.
na matokeo yako yanakuja, na ni matokeo makubwa kama vile Ayubu.
And there's a big result. Like Job. Praise God. It's a big result.
Ni matokeo makubwa.
Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Remember one thing. All the challenge we are facing is because we are Christian.
Kumbuka kitu kimoja, changamoto zote ambazo tunapitia ni kwa sababu sisi ni Wakristo.
If you choose to be a genuine Christian,
Ukichagua kwa Mkristo halisi, fahamu kwamba
just know, a lot of some battle will come.
baadhi ya changamoto ama vita vitakuja.
Some battle will come.
Kuna baadhi ya vita itakuja,
But you must know one thing.
lakini lazima ufahamu kitu kimoja: usiwe na mashaka na Yesu.
Don't doubt Jesus. Don't doubt Jesus.
Usiwe na mashaka na Yesu.
You are a Christian.
Wewe ni Mkristo,
You are going this way, this way, this way. Don't doubt.
unaenda njia hii, njia hii, njia hii.
Reach level to understand that the one who created you,
Fika kwenye kiwango cha kufahamu kwamba yule aliyekuumba wewe,
the one who put it breathing inside of you,
aliweka pumzi ndani yako,
he knows everything about you.
anafahamu kila kitu kwa habari yako.
Even if you can't speak anything,
Hata kama hujaongea chochote, unapopumua tu, Mungu asifiwe, anajua kilichoko ndani yako.
when you breathe, praise God, hallelujah, he knows what is inside of you. He knows, praise God, hallelujah.
Anajua. Mungu asifiwe.
There are some situations can make even you when you are breathing,
Kuna baadhi ya hali zinaweza kufanya wewe hata ukipumua Moto unatoka nje.
the The fire is coming out. So God knows you are in the deep situation.
Kwa Mungu anakufahamu. Uko kwenye hali ya ndani zaidi.
You are in the deep situation.
Uko kwenye hali ya ndani zaidi.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
The Lord is your joy.
Bwana ndio furaha yako.
He is your joy.
Ndio furaha yako.
We have the God who fixes things
Tuna Mungu ambaye anapangilia vitu
to make things clear.
kuvifanya vitu viwe sawa.
But for those who don't have worry,
Lakini kwa wale wasiokuwa na wasiwasi,
worry about tomorrow.
wasiwasi kwa habari ya kesho,
What about job?
wasiwasi kwa habari ya kazi.
You are in which side?
Je, uko upande upi?
If you're in the side of Jesus,
Kama uko kwenye upande wa Yesu, wewe ucheke tu.
you just laugh. Just laugh.
Wewe cheka tu.
Because you know how mighty he is.
Kwa sababu unafahamu ni kwa namna gani alivyo na uwezo, namna gani alivyo mkuu.
How great he is. And there is no way he can let you down.
Na hakuna namna anaweza kukuangusha.
He is our lovely Father.
Yeye ni Baba atupendaye.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
When you look at me, wearing suit, it's like I don't face any situation.
Unaponiangalia mimi nimevaa suti, ni kama sipitii hali yoyote.
No, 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 no.
Hapana, hapana, hapana.
Praise God, yeah. I've learned one thing.
Mungu asifiwe.
If you're a Christian, in the time of the situation, you enjoy.
Nimejifunza kitu kimoja. Kama ni Mkristo, wakati wa hali wewe unafurahia.
Because you know, this is the only time that God is close to you more than any time.
Kwa sababu huo ndio wakati ambao Mungu anakuwa karibu na wewe kuliko mtu wakati mwingine wote.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Sometimes we are giving devil glory for no reason.
Wakati mwingine tunampa shetani utukufu bila sababu yoyote.
For no reason.
Bila sababu yoyote.
You don't know how devil is useless.
Haujui ni kwa kiasi gani shetani hana maana yoyote.
You don't know how devil is powerless.
Haujui ni kwa kiasi gani shetani hana nguvu.
If you could know how devil is powerless,
Kama ungefahamu kwamba shetani hana nguvu, ungeacha kulalamika.
you could stop even to complain. Most of Christians,
Wakristo walio wengi,
we are complaining devil, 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 devil.
tunalalamika shetani, shetani, shetani.
Sometimes some problem is not devil is the cause of our problem.
Wakati mwingine baadhi ya matatizo
No.
sio shetani ambaye ndio mwanzilishi wa matatizo, hapana.
Us as a human being, we may be a cause of our problem.
Sisi kama wanadamu tunaweza kuwa ndio chanzo cha hayo matatizo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I don't know if you're getting it.
Sijui kama unanipata.
But there is some problem.
Lakini kuna baadhi ya matatizo
It's not devil, it is God can allow that you can be close to him.
sio shetani bali ni Mungu anaruhusu ili kwamba uwe karibu na Mungu.
Because God, he knows you are a prayer warrior.
Kwa sababu Mungu anafahamu kwamba wewe ni muombaji hatari.
He knows you are intercessor.
Anajua kwamba wewe ni muombezi.
But he don't see you in your position.
Lakini hakuoni kwenye hiyo nafasi.
So he allows some situation.
Kwa anaziruhusu baadhi ya hali.
So he's enjoying seeing you praying in the room.
Kwa anafurahia anapokuona ukiomba.
Praying in the room, praying, praying in the room, praying in the room, praying, praying in the room.
Unaomba kwenye chumba zako, unaomba unaomba kwenye chumba, unaomba kwenye chumba.
He say, yes, you were born for.
Anasema ndio. Ulikuwa umezaliwa kwa ajili ya hiyo kazi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So this is very important.
Kwa hii ni muhimu sana.
Because us as a Christian or human being,
Kwa sababu sisi kama Wakristo ama binadamu,
when God gives you good things,
pale Mungu anapotupa vitu vyema, tunapumzika.
we relax. If you choose two people,
Ukiwachagua watu wawili,
one who is facing challenge,
yule ambaye anapitia changamoto
and another one who is not facing challenge, put them together in prayer, in the house of prayer.
na mwingine huyu hapitii changamoto, uwaweke pamoja kwenye nyumba ya maombi.
I say, every prayer that you're going to pray, God is going to answer.
Na uambie kwamba kila maombi unakwenda kuomba Mungu anakwenda kujibu.
You see what is happening? The one who is facing challenge,
Utaona kitakachotokea. Anayepitia changamoto,
Baba sikia, Baba sikia. Yani will be, are you hearing me? Kwa sababu ataona kama huu ni muda pekee ambao lile jambo lake Mungu anafanyaje kuliondoa. Praise God, hallelujah. Lakini mtu ambaye ana challenge, Father, in the name of Jesus, thank you. I know you have blessed me so much.
najua umenibariki sana, sina chochote cha kusema.
I have nothing to say. What I can do, even his prayer is not can be hot prayer.
Hata maombi yake hayatakuwa ya moto.
Praise God, hallelujah. So you can see the more we go deeper in prayer,
Mungu asifiwe. Kwa unaweza kuona kwa kadri unaenda zaidi ndani kwenye maombi,
the more we come close to the throne of God.
ndivyo unakuwa karibu na kiti cha enzi cha Mungu.
Praise God, hallelujah. So it's not every situation is the devil.
Mungu asifiwe.
No, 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 no.
Kwa sio kila hali ni shetani, hapana.
Some situation, you are a cause of the situation.
Kuna baadhi ya hali wewe ndio chanzo cha hizo hali.
And there are some situation.
Na kuna baadhi ya hali ni Mungu ameziruhusu
It is God allow it because he wants you to be close to him.
kwa sababu anakutaka uwe karibu naye.
Remove devil.
Muondoe shetani.
Me, I know devil is a failure.
Mimi nafahamu kwamba shetani ni wa kushindwa.
I know devil is a failure.
Nafahamu shetani ni wa kushindwa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Remove devil.
Muondoe shetani.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because devil is useless as he is.
Kwa sababu shetani hana maana yoyote kama alivyo.
Devil is powerless as he is.
Shetani hana nguvu kama alivyo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
For those who believe in Christ,
Kwa wale wanaoamini katika Kristo, shetani hana maana yoyote.
devil is useless. I mean, Satan, he don't have space.
Na maana shetani hana eneo lolote.
Your body is the house of Jesus Christ.
Mwili wako ni nyumba ya Yesu Kristo.
How devil can share the same body as Jesus Christ?
Shetani awezaje kushirikiana na mwili wa Yesu Kristo?
How they can eat together?
Wanawezaje kula pamoja?
It can't be.
Haiwezi kuwa.
It can't be.
Haiwezi kuwa.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Mungu asifiwe.
So you don't need to doubt Jesus.
Tuko pamoja. Kwa hutakiwi kuwa na mashaka na Yesu.
In every prayer that you have prayed before God,
Katika kila maombi uliyoomba mbele za Mungu,
your answer
majibu yako yatakuja.
will come. And God, he cannot let you down.
Na Mungu hawezi kukuangusha.
But remove your mind from the challenge.
Lakini itoe akili yako ama ufahamu wako kwenye hiyo changamoto.
Remove your mind from your challenge.
Toa ufahamu wako kwenye hiyo changamoto.
Because when you look your challenge, it looks like your challenge is so strong more than God you have.
Kwa sababu unapoiangalia changamoto yako, inaanza kuonekana kama changamoto yako iko imara zaidi kuliko Mungu uliye naye.
The more you look your challenge is more strong,
Kwa kadri unapoiangalia changamoto kama iko imara zaidi,
the more you put down the value of Jesus Christ.
ndivyo unaweka chini ile thamani ya Yesu Kristo.
Our greater God,
Mungu wetu aliye mkuu
He's above everything.
yuko juu ya kila kitu.
Everything is above everything that you know.
Yuko juu ya kila kitu ambacho nakifahamu.
He's above all the power.
Yuko juu ya nguvu zote.
He's above all the kingdom.
Yuko juu ya falme zote.
Why I'm saying it?
Kwa nini nasema haya?
I want your face to be uplifted.
Ninataka imani yako iinuke
And know you're on the side of the great I am that I am.
na ufahamu kwamba uko kwenye upande wa mkuu niko ambaye niko.
And he is not a failure God for those who believe his power.
Na yeye sio Mungu wa kushindwa kwa wale wanaoiamini nguvu yake.
He's not a failure God.
Sio Mungu wa kushindwa.
Open your eyes and know the power that is inside the name Jesus.
Fungua macho yako na ufahamu ile nguvu ambayo iko ndani ya jina la Yesu.
Open your eyes.
Fungua macho yako.
Think twice and know the power that is living inside the name Jesus Christ.
Fikiria mara mbili na ifahamu ile nguvu ambayo inaishi ndani ya jina la Yesu.
If we know the power that is living inside the name of Jesus Christ,
Ukifahamu ile nguvu ambayo iko ndani ya jina la Yesu, rafiki yangu,
my dear, there's no way you can think about your problem.
hakuna namna unaweza kufikiria kwa habari ya tatizo lako.
There's no way you can think about devil.
Hakuna namna unaweza kufikiria shetani.
Because what you need is to be shifted and to change your mind
Kwa sababu nini ambacho unahitaji ni kuhamishwa na kugeuza ufahamu wako
so that you should not worry about Jesus Christ.
ili kwamba usiwe na wasiwasi kwa habari ya Yesu Kristo.
And don't doubt Jesus.
Na usiwe na mashaka na Yesu.
Don't doubt.
Usiwe na mashaka.
Don't doubt Jesus.
Usiwe na mashaka na Yesu.
Very important.
Ni muhimu sana.
Take it serious.
Chukua hili kwa kumaanisha, litakusaidia.
It will help you. But if you doubt him, there is no way.
Lakini ukiwa na mashaka naye, hakuna namna.
As I told you, some challenge, we are the cause of the challenge.
Kama nilivyokuambia, baadhi ya changamoto sisi ndio chanzo cha hizo changamoto.
As a human being,
Kama wanadamu
we are not perfect.
sisi sio wakamilifu.
So there are some challenge.
Kwa kuna baadhi ya changamoto sisi ndio waanzilishi wa hizo changamoto.
We are the cause of challenge. But there are some challenge.
Lakini kuna baadhi ya changamoto Mungu ameziruhusu kutuweka karibu naye.
God allowed it to put us close to him. But there's some challenge.
Lakini kuna baadhi ya changamoto ni kazi ya shetani.
It's a devil work. But everything that is devil work cannot overcome us.
Lakini kila ambacho ni kazi ya shetani hakiwezi kutushinda.
Cannot overcome us.
Hakiwezi kutushinda.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
As long as you accept Jesus to be your Lord and Savior, devil is using the powers in your life.
Kwa kuwa umemkubali Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako, shetani hana maana na hana nguvu kwako.
Any kind of the challenge from darkness cannot overcome you.
Kila aina ya changamoto kutoka kwenye giza haliwezi kukushinda.
Cannot overcome you.
Haiwezi kukushinda wewe.
That's why you will never see the place on the scripture Jesus glorifying devil.
Ndio maana hakuna eneo lolote kwenye andiko ambako Yesu anamtukuza shetani.
You will never see it.
Hauwezi kuona.
What you need,
Nini ambacho unahitaji?
remove your eyes from your challenge.
Ondoa macho yako kwenye hiyo changamoto yako.
Remove your eyes.
Ondoa macho yako.
You know, if your mind
Kama ufahamu wako
is living more in what you are facing, you are going through,
unaishi zaidi kwenye kile ambacho unapitia,
even if you go to any man of God in the world,
hata ukienda kwa mtumishi wa Mungu yeyote hapa duniani akikuombea,
he can pray for you. There is no way you can be shifted.
hakuna namna unaweza kuhamishwa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
There is no way you can be shifted.
Hakuna namna za kuhamishwa.
Why?
Kwa nini?
Because even if you are delivered,
Kwa sababu hata kama ukifunguliwa
it is still meditating the challenge, meaning you are not delivered.
na bado unaitafakari hiyo changamoto, maana yake bado hujafunguliwa.
That's why when Moses he cried,
Ndio maana pale Musa alipolia,
he cried because he see what challenge big is.
alilia kwa sababu aliona ule ukubwa wa ile changamoto iliyokuwa mbele yake.
So most of us, our eyes is more in our challenge,
Kwa tulio wengi, macho yetu yameelekea zaidi kwenye changamoto zetu,
not in how great he is.
sio kwa namna Mungu alivyo mkuu.
That's a problem.
Hilo ndio tatizo.
That's a problem.
Hilo ndio tatizo.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
Not in to see more in what how God great is.
Sio kuona kwa namna gani jinsi Mungu alivyo mkuu.
That's why Moses,
Ndio maana Musa
when he faced the Red Sea,
alipoitazama na kuiangalia ile bahari ya Shamu
he cried.
akalia.
Why?
Kwa nini?
Because his eyes and the mind were there in challenge.
Kwa sababu macho yake na ufahamu wake vilikuwa vinaangalia bahari kwenye hiyo changamoto.
So he forgets about how God great he is.
Kwa alisahau kwa habari ya namna gani Mungu alivyo mkuu.
He forgets.
Alisahau.
There is no way God can make it, we can pass it. We are going to die here.
Hakuna namna tunaweza kupita, tunaenda kufa hapa.
The same thing is happening to you.
Kitu hicho hicho ndio kinachotokea kwako.
Your eyes is inside of the challenge.
Macho yako yako ndani ya changamoto yako.
Remove your eyes from your challenge.
Yatoe macho yako kwenye hiyo changamoto yako.
Focus to see how great he is, how mighty he is, how powerful he is, how unchangeable and unshakable he is.
Uwe na mlengo kumuona jinsi alivyo mkuu, jinsi gani alivyo na uwezo, jinsi gani alivyo na nguvu, jinsi gani asipobadilika na jinsi asipoweza kutikisika.
He is a miracle worker.
Yeye ni mtenda miujiza, ni mponyaji, ni mfunguaji mkuu.
He is a healer. He is a great deliverer. There is no way he can let you down.
Hakuna namna za kukuangusha.
He is the creator of a university.
Ni mkuu wa vyuo vyote.
There are many things you can see with your eyes. He can tell you how God great he is.
Vitu vyote unaweza kuona kwenye macho yako vitakuambia jinsi gani Mungu alivyo mkuu.
There are many things you are seeing
Kuna vitu vingi ambavyo unaviona
with your physical eyes.
kwa macho yako ya damu na nyama
It's confirming how great God is.
vinakuthibitishia jinsi gani Mungu alivyo mkuu,
How great God is.
namna gani Mungu alivyo mkuu, namna gani alivyo na uwezo, namna gani alivyo na nguvu.
How mighty he is. How powerful he is. There are a lot of things telling you.
Kila kitu nakwambia,
But the problem, you are in problem.
lakini tatizo ni kwamba umeelekeza macho yako kwenye tatizo.
So how can you see the great of God
Kwa unawezaje kuona ule ukuu wa Mungu kama macho yako yako ndani ya changamoto?
if your eyes is in challenge? Moses, he cried.
Musa alilia
Because when he looked at the Red Sea,
kwa sababu alipoitazama bahari ya Shamu
he said, now we are going to die.
akasema sasa tunaenda kufa.
He forget everything. And he forget even the Red Sea, the one create, the one make that thing to happen.
Alisahau kwamba hata ile bahari ya Shamu Mungu ndiye aliyeiumba.
So he started crying.
Kwa akaanza kulia.
The same thing, the same situation is happening in our journey
Kitu hicho hicho, hali hiyo hiyo inatokea kwenye safari yetu kama Wakristo.
as a Christian. Yet we know God is not a failure God.
Wakati tunafahamu Mungu sio Mungu wa kushindwa.
And most of the time he said, fear not, I am the Lord.
Na muda mwingi amesema usiogope, mimi ni Bwana.
You don't need a man of God to pray for you so you can know how God is great. No, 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 no.
Hapana.
There are many things you are seeing with your physical eyes is telling you how God great He is.
Kuna vitu vingi ambavyo unaviona kwa macho yako ya damu na nyama ambavyo vinakuambia ni kwa namna gani Mungu alivyo mkuu.
There are many things you are seeing with your physical eyes.
Kuna vitu vingi unaviangalia kwa macho yako ya damu na nyama
It's telling you how God great He is.
vinakuambia jinsi gani Mungu alivyo mkuu.
Even when you look yourself, it's the result of the power of God.
Hata ukijitazama mwenyewe ni matokeo ya nguvu ya Mungu, ni matokeo ya nguvu ya uwezo wa Mungu.
He is the result of the mighty power of God. You to breathe is the result of the mighty power of God.
Wewe kupumua ni matokeo ya nguvu ya uwezo wa Mungu.
You to walk with the result of the mighty power of God.
Wewe kutembea ni matokeo ya nguvu ya uwezo wa Mungu.
You to sit and to wake up is the result of the mighty power of God.
Wewe kuamka na kutembea ni matokeo ya nguvu ya uwezo wa Mungu.
So you don't need a man of God to pray for the. You can say, okay, God is great.
Kwa hauhitaji mtumishi wa Mungu aje na kuombea kwamba ujue kwamba kweli Mungu ni mkuu.
No. Healing, deliverance, it's a small things.
Uponyaji, ukombozi ni vitu vidogo sana
Praise hallelujah. That confirm God is might.
ambavyo vinamthibitisha kwamba Mungu anaweza.
This healing, deliverance, those are small things.
Huu uponyaji na kufunguliwa ni vitu vidogo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But if you turn your mind
Lakini kama utageuza ufahamu wako
and meditate His greatness,
na kutafakari ukuu wake,
my dear, there is no way, there's no challenge can overcome you.
rafiki yangu, hakuna changamoto ambayo inaweza kukushinda.
Because challenge overcomes us because we don't know we are in which side.
Kwa sababu changamoto zinatushinda kwa sababu hatufahamu tuko upande upi,
And we don't know the God whom we serve, how great He is.
na hatumfahamu Mungu tunayemtumikia ni kwa namna gani alivyo mkuu.
That's why your boss can shake.
Ndio maana mkuu wako ofisini anaweza kukutikisa, changamoto ndogo inaweza kukutikisa, biashara inaweza kukutikisa.
Little change can shake you. Business can shake you. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Confusion.
Machafuko.
That's why other fake prophet can take your money.
Ndio maana watumishi manabii wengine wasio wa kweli wanaweza kuchukua fedha zako.
If God, you want to answer, you want to go to answer your prayer, do this.
Kama Mungu anataka kujibu maombi yako, fanya hiki.
No, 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 no.
Hapana.
God, he don't need your money to answer your prayer.
Mungu hahitaji fedha zako ili ajibu maombi yako.
You are a child of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
God don't need your money to answer your prayer.
Mungu hahitaji fedha zako ili ajibu maombi yako.
God, He don't need your money to heal you. He don't need your money to deliver you.
Mungu hahitaji fedha yako akuponye.
He is a deliverer.
Hahitaji fedha yako akufungue. Yeye ni mfunguaji.
He is a deliverer.
Yeye ni mkombozi.
It is due to deliver you.
Ni wajibu wake kukukomboa.
Whether you like or not.
Upende usipende.
No, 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 no.
Hapana.
Because you are a child of God.
Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu na yeye ni baba yako.
And He is your father. So a good father is the one who knows his responsibility.
Kwa baba mwema ni yule anayefahamu wajibu wake.
Yes, God is a good father.
Ndio, Mungu ni baba mwema, anaufahamu wajibu wake.
He knows his responsibility. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
He can't allow to die for no reason.
Hawezi kukuruhusu ufe bila sababu.
Praise God. I don't even understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachosema.
That's why we are dying, because of lacking of knowledge.
Ndio maana tunaangamia kwa kukosa maarifa.
Yes.
Ndio.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
We are complaining.
Tunalalamika kukosa ufahamu.
Lack of knowledge is a duty of God.
Ni wajibu wa Mungu.
Listen to me.
Nisikilize.
Even if you came here,
Hata kama ulikuja hapa,
Sanga akengeuka naye akaanza kuambia jamani kuombewa ni hela, kumuona ni hela and everything. I want to give you one thing.
nataka kukupa kitu kimoja.
Hata baada kafika hatua akwambia okay, ukitaka kufunguliwa nunua haya maji and everything, some business in the church.
Baadhi ya biashara kanisani, nataka ufahamu kitu kimoja.
I want you to know one thing. Go home.
Nenda nyumbani, piga magoti, sema Baba, ninakufahamu.
Kneel down. Say, Father, I know you. You said those who call upon my name, they shall be saved.
Umesema wote wanaolitia jina langu wataokolewa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Go home, kneel down.
Rudi nyumbani na piga magoti.
Mwambie Bwana amesema jina lako ni ngome imara, wenye haki ukimbilia wakawa salama. Kneel down, cry, he will hear you.
Piga magoti. Lia, atakusikia.
I don't know what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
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 Cry, he will hear you.
Lia, atakusikia.
That's God whom we serve.
Huyo ndio Mungu tunayemtumikia.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
One of my son, we were in the mountain.
Mwanangu mmoja, tulikuwa kule kwenye mlima maombi, akasema,
He said, I've been under you a long time now.
nilikuwa chini yako muda mrefu sasa.
He has his own ministry.
Ana huduma yake.
He said,
Akasema,
I want to ask you, You don't believe in the anointing things, anointing, stick, anointing, water, anointing, oil and everything?
Nataka nikuulize, je, wewe hauamini kwenye mafuta upako, stika za upako na kadhalika?
Because most of the time I've never seen it, even if you give, you give free.
Kwa sababu kila wakati nimekuona hata ukitoa unatoa bure.
Give me why?
Nipe hiyo siri, kwa nini, kwa nini?
I said one thing.
Nikasema kitu kimoja.
I said, I am a messenger of God.
Nikasema mimi ni mjumbe wa Mungu.
So messenger, he cannot do anything without instruction.
Kwa mjumbe hawezi kufanya chochote bila maelekezo.
I said, I believe God can use anything.
Nikasema ninaamini Mungu anaweza kutumia chochote.
He can use anointing water.
Anaweza kutumia maji ya upako, anaweza kutumia chochote.
He can use anything. Praise God.
Mungu asifiwe.
Because the power of God can work in anything.
Kwa sababu nguvu ya Mungu inaweza kufanya kazi kwenye kitu chochote.
But I don't believe that God is a businessman.
Lakini siamini kwamba Mungu ni mfanyabiashara.
If anything that you say, this is God,
Kama kila kitu utakachosema hiki ni Mungu,
that thing
hicho kitu
must be free, must be given freely,
lazima kitolewe bure,
because it is God.
kwa sababu ni Mungu.
And you are a child of God.
Na wewe ni mtoto wa Mungu.
Praise God. You are a child of what?
Wewe ni mtoto wa nani?
Of God.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
There's no shop in heaven.
Hakuna duka mbinguni.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Anything from heaven you cannot sell.
Kila kitu ambacho kinatoka mbinguni hauwezi kukiuza, kwa sababu hakuna duka mbinguni.
Because there's no shop in heaven. I say there's no shop in heaven.
Nimesema hakuna duka mbinguni.
If anything is from heaven,
Kama kila kitu kimetoka mbinguni, kama nguvu imetoka mbinguni, hauwezi kuiuza.
if the power is from heaven, you cannot sell. I repeat again.
Narudia tena,
There is no shop in heaven,
hakuna duka mbinguni,
but there is a shop in hell.
lakini kuna duka kuzimu.
I repeat again.
Narudia tena, hakuna duka la kuuza nguvu kule mbinguni.
There is no shop of selling power in heaven. No.
Hapana.
I've never seen angel of God buying the power from God
Sijawahi kuona malaika Mungu akinunua nguvu kutoka kwa Mungu
and delivering a human being.
na kuwafungua wanadamu.
Because I saw God use some angels
Kwa sababu nimeona Mungu ametumia baadhi ya malaika kuwafungua wanadamu hapa duniani.
to deliver man on earth I've seen Angel Michael
Nimeona malaika Mikaeli
coming to took the body of Moses.
anakuja kuchukua mwili wa Musa.
I've seen Angel Gabriel
Nimemwona malaika Gabriel
coming to deliver the message
anakuja kutoa ujumbe kwa Mariamu.
to Mary. But I've never seen Mary paying the money.
Lakini sijawahi kumuona Mariamu akilipa fedha.
I've seen Angel Michael
Nimemwona malaika Mikaeli akipambana
fighting na mkuu wa Uajemi. Praise God.
Mungu asifiwe.
Freely.
Bure kabisa.
I've never seen Daniel
Sijawahi kumuona Daniel
paying Angel Gabriel
akimlipa malaika Gabriel malaika kwa sababu ya vita aliyopigana kule.
because of the battle that he fight there. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Angel, the messenger of God.
Malaika ni wajumbe wa Mungu.
The power they have is from God.
Nguvu alionayo imetoka kwa Mungu.
Men of God, they are messenger of God.
Watumishi wa Mungu ni wajumbe wa Mungu.
The power they from God.
Nguvu alionayo imetoka kwa Mungu.
If true that power they have is from God, they can't say.
Ni kweli ile nguvu alionayo imetoka kwa Mungu, hawezi kuuza kwa sababu hakuna duka mbinguni.
Because there's no shop in heaven. Praise God.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
I mean the genuine heaven.
Namaanisha mbingu halisi,
The place that is saying the creator of the creation.
eneo ambalo anakaa yule mkuu wa uumbaji.
That place, there's no shop of selling power.
Hilo eneo hakuna duka ya kuuza nguvu.
And all of us, we deserve to get everything freely from him.
Na sisi sote tunastahili kupokea kila kitu bure kutoka kwake.
That's why even to give
Ndio maana hata kutoa
must come from the heart.
lazima kutoke ndani ya moyo.
We don't give to expect something.
Hatutoi ili kutarajia kitu fulani.
That's why even if we pray,
Ndio maana hata tukiomba
We receive the answer freely.
Tunapokea majibu bure.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If you can write the letter to your boss,
Kama unaweza kuandika barua kwa mkuu wako
and he can answer even without paying any money,
na akakujibu bila kumlipa fedha yoyote, inashindikanaje kwa Mungu?
how about God? If you can write a letter to your boss in the office,
Kama unaweza kuandika barua kwa mkuu wako ofisini kwako
and he can answer you
na akachukua muda wa kukujibu
without you paying anything,
bila wewe kumlipa chochote,
meaning prayer is a letter,
maana maombi ni barua,
is a message you are sending to God.
ni ujumbe ambao unatuma kwa Mungu.
Father, I'm in this situation.
Baba, niko kwenye hii hali,
I'm facing 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, this, this, this.
napitia 1 2 3 4, 1 2 3 4,
Help me.
nisaidie.
So now you are going to the man of God, saying, if you want God to answer your prayer,
Kwa sasa unaenda kwa mtumishi wa Mungu, anakuambia kama unataka Mungu ajibu maombi yako, weka kitu fulani pale,
put something there. So if you want your prayer to be answered quickly,
kwa ili kwamba uone maombi yako yanajibiwa kwa haraka.
that is not God.
Huyo sio Mungu.
Uh-uh.
Hapana.
No, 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 no.
Hapana.
Because God is above your boss.
Kwa sababu Mungu yuko ni mkuu zaidi ya mkuu wako.
If your boss can answer your letter quickly,
Kama mkuu wako anaweza kujibu barua yako kwa haraka,
God can answer you easily.
Mungu atakujibu kwa urahisi zaidi.
What you need, don't doubt God.
Nini ambacho unahitaji? Usiwe na mashaka na Mungu.
Worry make people to put themselves in cage.
Wasiwasi nafanya watu kujiweka wenyewe kwenye kifungo.
Worry.
Wasiwasi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Worry
Wasiwasi
put people in cage.
unaoweka watu kwenye kifungo.
Worry about their situation.
Wasiwasi kwa habari ya hali zao.
But I'm here to tell you, Jesus is above all.
Lakini nipo hapa kukwambia Yesu yuko juu ya vyote.
He's above all.
Yuko juu ya vyote.
He's above anything you want.
Yuko juu ya kila kitu unachohitaji.
Even the challenge you are seeing now, you will never see it anymore.
Hata hiyo changamoto unaiona sasa hautaiona tena, kama nilivyosema sasa, kwa sababu ya Yesu mkuu.
As I saying right now, because it's a great Jesus, even the challenge that you're waiting through now, you are going through now, you cannot see it anymore.
Hata hiyo changamoto unaiona sasa, unapitia sasa, hautaiona tena, kama nilivyosema.
As I said, what you need, don't doubt Jesus.
Unachohitaji, usiwe na mashaka na Yesu, usiwe na mashaka na Yesu, usiwe na mashaka na Yesu,
Don't doubt Jesus. Don't doubt Jesus. Don't doubt.
usiwe na mashaka,
Don't doubt and don't worry about Jesus.
usiwe na mashaka na usiwe na wasiwasi na Yesu.
If you worry,
Ukiwa na wasiwasi
you're putting yourself in cage.
unajiweka mwenyewe kwenye kifungo.
But even if you worry, He is your Father.
Lakini hata ukiwa na wasiwasi, yeye ni baba yako, atakufungua.
He will deliver you. It's your duty to pay the school fees of your son.
Ni wajibu wake kulipia karo za watoto wako shuleni.
Oh, God is his duty to care us.
Ni wajibu wa Mungu kutujali.
Praise God. It's your duty to pay the karo.
Mungu asifiwe. Ni wajibu wake ndio kulipia zile karo, zile karo za shule, ni wajibu wake.
School fees. It's your duty. Praise God.
Mungu asifiwe.
The same thing to God.
Kitu hicho hicho kwa Mungu,
It's the duty of God to care us,
ni wajibu wake Mungu kutujali, kutuponya, kutufungua, kwa sababu yeye ni baba yetu.
to heal us, to deliver us, because He is our Father. We have only one Father.
Tuna baba mmoja, hatuna baba mwingine.
We don't have another Father. We have one Father.
Tuna baba mmoja, tuna baba mmoja.
We have one Father. Jesus Christ is our Father.
Yesu Kristo ndiye baba yetu.
He is our Lord and Savior.
Yeye ndiye Bwana na Mwokozi wetu, ambaye tunaishi, tunaenda na kuwa na uhai wetu.
In Him we live, move, and have our own being. In Him we hope.
Ndani yake tuna tumaini, ndani yake tuna imani, ndani yake.
In Him we have faith. In Him. No matter how many circumstances
Haijalishi ni hali ya namna gani
you will face,
ambayo utakutana nayo,
remember, greater God is on your side.
kumbuka Mungu mkuu yuko upande wako.
So if you know greater God is on your side,
Kwa ukifahamu kwamba Mungu aliye mkuu yuko upande wako, ondoa malalamiko.
remove complaint. I know you are a human being. You can complain.
Najua wewe ni binadamu, unaweza kulalamika, nafahamu.
I know. You may say, prophet, you don't know.
Unajua, unaweza kusema nabii hajui.
One day I took you to the mountain,
Siku moja nitakupeleka kwenye mlima wa maombi,
the place I used to pray this time.
sehemu ambayo nilikuwa naomba kipindi nilichoenda.
So you may know that the prophet knows better.
Kwa unaweza kufahamu kwamba nabii anafahamu zaidi.
But we overcome things.
Lakini tunashinda vitu.
We overcome.
Tunashinda.
Why we overcome?
Kwa nini tunashinda?
Because we have a greater God.
Kwa sababu tuna Mungu mkuu.
We have a mighty God.
Tuna Mungu mwenye uweza.
We don't worry.
Hatuna wasiwasi.
We don't worry.
Hatuna wasiwasi.
Praise the Lord. The more people they are chasing you out,
Mungu asifiwe. Kwa kadri watu wanakufukuzia mbali,
the more they are putting close to God.
ndivyo wanakuweka karibu na Mungu.
Something happened in Egypt.
Kuna kitu kilitokea Misri.
King of Egypt, Pharaoh,
Mfalme wa Misri Farao
he kicked out Moses.
akamsukumia mbali Musa.
But the more he kicked out, he sent him to talk to God.
Lakini kwa kadri alimsukumia mbali, alimtuma kwenda kuongea na Mungu.
He sent him to go there to marry.
Alimtuma kule kwenda kuoa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
A right woman.
Na mke sahihi.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
Meaning when Pharaoh, he kicked out Moses,
Hata kama Farao alimfukuza, kufukuzia mbali Musa,
he kicked him out, he sent him to meet with a right wife.
alimfukuza kwenda kumpata mke sahihi.
Praise hallelujah. And he kicked him to go there
Na alimfukuza kwenda kule kukutana na Mungu mkuu.
to meet with a great God. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
I don't know if you understand what I'm saying.
Sijui kama unaelewa nikisema.
So don't think you are alone.
Kwa usifikirie kwamba uko peke yako.
No, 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 no.
Hapana.
No, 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 no.
Hapana.
Most of us, we worry because people, they are chasing us out.
Tulio wengi tuna wasiwasi kwa sababu watu wanatufukuza.
Listen to me.
Hapana, nisikilize.
Don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
Don't worry. The more they chase you out, they put you close to your father.
Usiwe na wasiwasi. Kwa kadri wanavyokusukuma, wanakuweka karibu na baba yako.
If you are lonely, he will be your company. Ukiwa peke yako, mpweke, he's your company.
Yeye ndio mtu wako wa karibu.
If you are lonely, he is your company.
Ukiwa mpweke, yeye ndio mtu wako wa karibu.
So others, they can dump you, but him, he can't dump you because he is the one who created you and he knows the value of you.
Kwa wengine wanaweza kukutupa, lakini yeye hawezi kukutupa. Kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba na anafahamu thamani yako.
No one on earth, he knows your value.
Hakuna mtu yote duniani anaifahamu thamani yako.
It is Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo.
He knows your value.
Anaifahamu thamani yako.
He knows about you. He knows you need healing.
Anakufahamu vyema. Anajua unahitaji uponyaji.
He knows you need deliverance.
Anahitaji unahitaji kufunguliwa.
He knows you need everything good.
Anahitaji kila kitu chema.
He knows you need a company. He knows.
Anajua unahitaji ushirika.
So take it.
Kwa lichukua hilo.
Shift your heart.
Hamisha moyo wako.
And don't doubt Jesus.
Na usiwe na mashaka na Yesu.
In every prayer you're praying,
Katika kila ombi unaomba,
believe.
amini.
Believe.
Amini.
He's a God who answers our prayer.
Ni Mungu anayejibu maombi yetu.
That's why we can see what he said there.
Unaweza kuona alichosema pale. Mathayo 11 mstari wa 28.
11, verse 28. What he said.
Amesema nini pale?
Nasoma katika jina la Yesu. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Do you see it?
Unaweza kuona.
So what you need is to believe his word.
Kwa nini ambacho unahitaji ni kuliamini neno lake.
What you need
Nini ambacho unahitaji?
to believe what? His word.
Kwa kuliamini neno lake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So meaning,
Kwa manake
it takes you
inakuchukua wewe
to give him the problem you have.
kumpa yeye lile tatizo ulilonalo.
Done.
Umemaliza.
And be out of that situation.
Na kuwa mbali na hiyo hali.
Because if you give him
Kwa sababu ukimpatia tatizo lako, liache kwake.
your problem, leave it to him. He knows how to deal with your problem.
Anajua namna kulishughulikia ile tatizo lako.
So you don't need to doubt him.
Kwa hautakiwi kuwa na mashaka naye.
You don't need.
Hauhitaji.
Great battle, great destiny.
Vita kubwa, hatima kubwa.
Great challenge, great destiny.
Changamoto kubwa, hatima kubwa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
If you see your tears coming out,
Ukiona machozi yanakutoka, maanake furaha kubwa inakuja mbele yako.
meaning the great joy is coming to your life. If you see many tears dropping,
Ukiona mara kwa mara machozi yanakutoka,
There are some situations when you wake up in the morning,
Kuna baadhi ya hali unapoamka asubuhi
you're saying, hey, even today I wake up.
unasema, hata leo nimeamka.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because of the situation.
Kwa sababu ya hali.
There's some situation can make even, can push even you, telling you every morning, say, run crazy, run crazy.
Kuna baadhi ya hali zinaweza kukuambia hata asubuhi kwa kichaa.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
But if you see a lot of tears dropping down,
Lakini ukiona machozi mengi yanakutoka na kuanguka chini, manake
meaning in your journey, you have a great joy.
kwenye safari yako una furaha iliyo kuu.
Every success come to the life of man
Kila mafanikio yanakuja kwenye maisha ya mwanadamu
when man struggle a lot.
pale ambapo mwanadamu ameteseka vya kutosha.
When you see great struggling,
Unapoona mateso makubwa,
a great success is coming on your way.
mafanikio makubwa yanakuja kwenye njia yako.
What you need to put your faith in Christ Jesus.
Unachohitaji ni kuweka imani ndani ya Yesu Kristo.
If you don't need to cry,
Kama hauhitaji ulie, maana yake hauhitaji furaha.
you don't need joy. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
If you don't need to cry in your journey,
Kama hautaki ulie kwenye safari yako, maana yake hauhitaji furaha.
meaning you don't want joy. Praise God. Hallelujah.
Mungu asifiwe.
Even me as your prophet here,
Hata mimi kama nabii wako hapa,
in my journey I cried a lot.
kwenye safari yangu nimelia sana.
I cried a lot.
Nimelia sana.
Some of my sons, they know.
Baadhi ya wanangu wanafahamu.
I cried a lot.
Nimelia sana.
But the more I cry,
Lakini kwa kadri nilivyolia, ndipo niliweka zaidi tumaini.
the more I put hope. To say my joy is coming.
Kusema furaha yangu inakuja.
Sometimes I want to stop myself to cry. I cannot stop myself to cry.
Nataka kujizuia mwenyewe kulia na nakuta siwezi kujizuia.
But I've seen the more crying, the more joy.
Lakini nimeona kwa kadri ninavyolia ndivyo furaha inapokuja zaidi.
So meaning, if you're here crying, I'm telling you the great joy is coming in your way.
Kwa manake, kama uko hapo unalia, ninakwambia furaha kubwa inakuja kwenye njia yako.
The great joy is coming in your way.
Furaha kubwa inakuja kwenye njia yako.
The great joy is coming your way.
Furaha kubwa inakuja kwenye njia yako.
And the devil, he cannot stop it.
Na shetani hawezi kuzuia.
The more great crying, the more great joy is coming your way.
Kwa kadri unavyolia kubwa zaidi, ndipo furaha kubwa inakuja mbele yako.
You should not worry.
Usiwe na wasiwasi.
As long as you believe Jesus, as long as you believe Jesus, they may laugh at you.
Kwa kuwa unamwamini Yesu. Kwa kuwa unamwamini Yesu. Wanaweza kukucheka.
You should not worry.
Wewe usiwe na wasiwasi.
You should not worry.
Usiwe na wasiwasi.
Your great joy is coming on your way.
Furaha yako kubwa inakuja kwenye njia yako.
Remember,
Kumbuka,
great collection.
masahihisho makubwa.
I mean, great mistake is a great collection.
Maanake makosa makubwa ndio masahihisho makubwa.
The more every time you do mistake, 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 mistake,
Kwa kadri kila wakati unafanya makosa, makosa, makosa,
the more you receive heaven collection. Heaven collection.
ndipo unapokea masahihisho kutoka mbinguni.
The more you receive heaven collection,
Kwa kadri unapopokea masahihisho kutoka mbinguni,
the more you become strong.
ndivyo mfanyika kuwa imara.
The more you become strong.
Ndivyo unafanyika kuwa imara.
Because God is our Father. Always when you do mistake, He will collect you.
Kwa sababu Mungu ni baba yako, wakati wote unapokosea atakusahihisha.
So if you see doing mistake, doing mistake, doing mistake, doing mistake, so you receive collection, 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 collection.
Kwa unapojiona unakosea, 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 kwa unapokea masahihisho, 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 masahihisho.
The more every time collection, the more you learn more, the more you know more, the more you understand more.
Kwa kadri unaposahihishwa zaidi, ndipo unapojifunza zaidi, ndipo unapoelewa zaidi, na ndipo unaelewa zaidi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So sometimes don't cry. Why I did this? Don't cry.
Kwa wakati mwingine usilie kwa nini imefanya hivi,
Because you are attracting the heaven collection.
kwa sababu unavuta masahihisho kutoka mbinguni.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's what happened to David.
Ndio maana ilitokea kwa Daudi.
David is a man who did a lot of mistake
Daudi ni mtu aliyefanya makosa mengi mbele za Mungu.
before God. Among all the servants on earth,
Katikati ya watumishi wote hapa duniani, Daudi
David, he did a lot of mistake,
alifanya makosa mengi,
but he received many collection,
lakini alipokea masahihisho mengi
and he became a man after God's heart.
na akafanyika kuwa mtu apendwaye na Mungu sana.
That's why even now you are reading the book of Psalms.
Ndio maana sasa unasoma kitabu cha Zaburi,
Pray, you are seeing out of David every time is crying, every scripture is crying, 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 crying.
unaona Daudi katika karibu kila andiko analia, analia, analia.
Praise God, hallelujah. Crying, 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 crying.
Mungu asifiwe. Analia, analia, analia.
Confessing himself to God what he did.
Anakiri mwenyewe mbele za Mungu kile alichofanya.
And God was collecting him, collecting him.
Na Mungu alikuwa anamsahihisha, anamsahihisha.
But at the end of the day, he became a man after God's heart.
Lakini mwisho wa siku akawa ni mtu apendwaye sana na Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise. So you don't need to worry about the situation you are in now.
Kwa hauhitaji kuwa na wasiwasi kwenye hali uliyopo nao.
One thing you need, you should not doubt Jesus Christ.
Nini ndio tunahitaji? Usiwe na mashaka na Yesu Kristo.
Don't doubt him at all.
Usiwe na mashaka naye.
Don't doubt him.
Usiwe na mashaka naye.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Sometimes your problem is not Jesus Christ.
Wakati mwingine tatizo lako sio Yesu Kristo.
He's not a man of God.
Sio mtumishi wa Mungu.
You are the problem.
Wewe ndio tatizo.
Because what you need before anything,
Kwa sababu nini ambacho unahitaji kabla ya kitu chochote?
before even you to meet with a man of God,
Kabla wewe kukutana na mtumishi wa Mungu,
you need to have faith
unahitaji kuwa na imani katika Kristo.
in Christ. Before anything.
Kabla ya kitu chochote.
Your faith in Christ must be your foundation.
Imani yako katika Kristo lazima iwe ndio msingi wako.
Must be your foundation.
Lazima iwe ndio msingi wako.
Before meeting with any man of God.
Kabla ya kukutana na mtumishi wa Mungu yote.
Because there are many women and men now, they get disappointed from men of God.
Kwa sababu kuna wanawake wengi na wanaume sasa wengi ambao wamepokea kukatishwa tamaa na watumishi wa Mungu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
It is true.
Ni kweli.
If your foundation is not Jesus, a man of God can disappoint you.
kama msingi wako sio Yesu, Mtumishi wa Mungu anaweza kukatisha tamaa.
Even you can stop to go to the church.
Hata anaweza kukuzuia usiende kanisani.
Even you can stop to go to the church.
Hata unaweza ukajizuia kwenda kanisani.
Why?
Kwa nini?
Because your foundation is not building in Christ.
Kwa sababu msingi wako Haujajengwa ndani ya Kristo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
This is very important for us as a Christian.
Hii ni muhimu sana kwetu kama Wakristo.
That's why we don't need to doubt Jesus at all.
Ndio maana hatutaki kuwa na mashaka na Yesu.
If your foundation is in Christ Jesus Christ,
Wakati wote. Kama msingi wetu uko ndani ya Yesu Kristo,
there is no way man of God can disappoint you.
Hakuna namna mtumishi wa Mungu anaweza kukatisha tamaa.
Because you know, I am for Jesus.
Kwa sababu nafahamu nipo kwa ajili ya Yesu.
And even if you come in the church here,
Na ukija hapa kanisani,
you know you're not coming for a man of God Sanga.
unafahamu hauendi hapa kanisani kwa ajili ya mwanadamu anaitwa Sanga.
I'm going to the house of my father.
Ninakwenda kwenye nyumba ya baba yangu.
I'm going to join my family.
Nakwenda kuungana na familia yangu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together? I'm going to join what? To join my family.
Naenda kuungana na familia yangu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because we are family.
Kwa sababu sisi ni familia.
That's how we are from different places.
Ndio maana tumetoka kwenye maeneo mbalimbali.
There are many people now, they are just home, they are just different places because of their foundation.
Kuna watu wengi sasa wako nyumbani kwao hawaendi makanisani kwa sababu ya misingi yao.
They build their foundation not in Christ.
Walijenga misingi yao sio ndani ya Kristo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So very important to us.
Kwa ni muhimu sana kwetu.
What you need to see
Nini ambacho tunahitaji kuona?
is to see me walking as God.
Ni kuniona mimi natembea kama Mungu.
It can't happen.
Haiwezi kuwa.
What do you want to see?
Nini ambacho unahitaji kuona?
If you come in the church, is to see me walking as God.
Unapokuja kanisani ni kuniona mimi natembea kama Mungu.
So who is God now?
Sasa Mungu ni nani sasa?
Who is God now?
Mungu ni nani sasa?
Praise God, hallelujah. Who is God now?
Mungu asifiwe. Mungu ni nani?
Because even God, if he see me walking like him, obvious, he will leave me.
Hakika ataniacha.
Because God, he wants people to see him in me.
Kwa sababu Mungu anataka watu wamuone yeye ndani yangu.
Not people to see me as God.
Sio watu wanione mimi kama Mungu.
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, hallelujah.
Are you hearing what I'm saying?
Unasikia ninachokisema?
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why I don't need you to doubt Jesus.
Ndio maana sihitaji uwe na mashaka na Yesu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, hallelujah.
Are we together?
Tuko pamoja.
Very important.
Ni muhimu sana.
Very important as a Christian.
Muhimu sana kama Wakristo.
Take it.
Chukua hilo.
It will help you.
Litakusaidia.
As I said, if you are crying, the great joy is coming in your way.
Kama nilivyosema, kama unalia, furaha kuu inakuja kwenye njia yako.
And this is a prophetic word for your life.
Na hili ndio neno la kinabii kwenye maisha yako.
And you come here to testify.
Na utakuja hapa kushuhudia.
To say now, I'm enjoying.
Kusema sasa ninafurahia.
We come here to testify. Say now, I'm enjoying.
Utakuja hapa kushuhudia kusema sasa ninafurahia,
Because what I'm seeing now,
kwa sababu ninachokiona sasa,
for all of you that you have a problem, I'm seeing
kwa wote mlio na tatizo, ninaona furaha inakufuata na ufahamu moyo wako.
joy following you. I know your heart. Say, let me meet with a man of God.
Sema acha nikutane na mtumishi wa Mungu.
After service and to meet with Prophet Sanga.
Baada ya ibada nikutane na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga.
Praise the Lord. I want you to vomit what is happening in my heart.
Nataka nitapike kile ambacho kinatokea ndani ya moyo wangu.
But this word is a delivered word to your heart.
Lakini hili neno ni neno ambalo limeachiliwa kwenye moyo wako.
It's a delivered word to your heart.
Ni neno la kufungua moyo wako.
You know, a breakthrough you cannot get is only when you meet with me.
Unajua mpenyo hauhitaji tu pale, hauhitaji kukutana nao pale utakapokutana na mimi.
No.
Hapana.
But this word carry your breakthrough.
Lakini hili neno limebeba mpenyo wako.
So what you need is to trust in his word and to remove your doubt.
Kwa nini ambacho unahitaji ni kuliamini neno lake na kuondoa mashaka yako.
You are home. You are facing challenge.
Nyumbani kwako unakutana na changamoto, ndio.
Praise hallelujah.
Mungu asifiwe.
Your children are not doing good in school.
Watoto wako hawafanyi vizuri shuleni.
The target is not them.
Mlengo sio wao.
The target is you as a Christian.
Mlengo ni wewe ambaye ni Mkristo.
But you don't know.
Lakini haufahamu.
That's why you're saying devil, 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 devil.
Ndio maana nasema shetani, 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 shetani.
No.
Hapana.
Your son is a smoker or drunkard.
Watoto wako ni wavuta sigara ama walevi.
You are meditating devil.
Wewe unamtafakari shetani.
You don't know.
Haufahamu.
Devil, he wants you to lose focus.
Shetani anataka upoteze mlengo.
He don't want to focus on Jesus Christ.
Hataki uwe na mlengo kwa Yesu.
He want to focus on your son.
Anataka uangalie watoto wako.
Yani, what this in my house?
Hiki ni kitu gani kwenye nyumba yangu?
What is in my house?
Hiki ni kitu gani kwenye nyumba yangu?
What this?
Hiki ni kitu gani?
My son is smoker.
Mtoto wangu ni mvuta sigara.
My daughter.
Binti yangu.
My daughter is a prostitute.
Binti yangu ni kahaba.
What this is my house?
Hiki ni kitu gani kwenye nyumba yangu?
Listen to me.
Nisikilize.
It's a trap of devil.
Ni mtego wa shetani.
It's a trap of devil.
Ni mtego wa shetani.
He don't want you to settle.
Hataki utulie.
Because he know your prayer is good before God.
Kwa sababu anafahamu maombi yako ni mazuri mbele za Mungu.
Your prayer is destroying his kingdom.
Maombi yako anaharibu ufalme wake.
That's why he's attacking your children.
Ndio maana anashambulia watoto wako ili kwamba upoteze mlengo.
So they can lose focus. Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja.
Don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
Remain talking to God.
Bakia ukiongea na Mungu.
Remain talking to God.
Bakia ukiongea na Mungu.
He knows your situation.
Anaifahamu hali yako.
He knows your challenge. He knows your circumstance.
Anafahamu changamoto yako. Anafahamu hali yako.
Remain talking to God. He knows everything about you.
Anatafakari Mungu.
He knows he's your father.
Anafahamu kila kitu chako. Anafahamu yeye ni baba.
He knows more than a man of God.
Anafahamu kuliko mtumishi yoyote wa Mungu.
He knows you. And you are not alone.
Anakufahamu. Na hauko peke yako.
As I'm telling you, you are not alone.
Kama ninavyokuambia, hauko peke yako.
You are not alone.
Hauko peke yako.
There's the one family.
Kulikuwa na familia moja.
To me, the testimony, great testimony.
Kwangu ni ushuhuda mkubwa.
That family, a father of that family, he was worshiping here.
Ile familia, yule baba wa ile familia alikuwa anaabudu hapa.
But every day, he was complaining.
Lakini kila siku alikuwa analalamika.
They were fighting with his wife.
Walikuwa wanapambana na mke wake.
Complaining, I want to leave that woman.
Wanalalamika, anataka kumwacha huyo mwanamke.
He don't understand me.
Hanielewi.
I pray to God.
Nikaomba mbele za Mungu.
I want to know his wife.
Nataka kufahamu mke wake.
God said,
Mungu akasema nini?
she's my servant.
Yeye ni mtumishi wangu.
Mke wake. Akasema kwamba she's an intercessor.
Yeye ni muombaji.
She's an intercessor of this ministry.
Yeye ni mwombezi wa huduma hii.
And she's not here.
Na hayupo hapa.
You hearing me?
Unanisikia?
I talked to that man.
Nikaongea na huyo mwanaume.
I said, don't worry.
Nikasema usiwe na wasiwasi.
Your wife, will come here.
Mke wako atakuja hapa.
She's my daughter.
Ni binti yangu.
So he can't.
Anasema hawezi.
Even the brochure, he chased it, he removed it.
Hata vipeperusha na viondoa.
He don't want.
Hataki.
Nikiweka brochure kwenye mto anazitoa. Fanya hivi anazitoa. I said she will come here.
Nikasema atakuja hapa.
Every day, every day, every day.
Kila siku, kila siku, kila siku.
Every day. Today is here.
Leo yuko hapa.
And She's intercessor.
Na ni mwombezi.
The beauty of asking God.
Uzuri wa kumuuliza Mungu.
So now his husband is he's happy.
Kwa sasa mume wake ana furaha.
He's happy.
Ana furaha.
He said, what you have said,
Asema ulichosema kimetimia.
it come to pass. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Do you see it? That's what I'm saying.
Unaweza kuona.
There's some situation
Ndio maana nasema kuna baadhi ya hali
can happen in the house.
inaweza kutokea kwenye nyumba.
You don't know.
Haufahamu.
But it's a devil trap.
Lakini ni mtego wa shetani.
Now the devil is in trouble.
Yuko kwenye matatizo.
He's in trouble. Praise God, hallelujah.
Yuko kwenye matatizo.
Can you clap unto Jesus?
Naweza kumpiga Yesu makofi.
So I want you to remove your eyes from the challenge.
Kwa nataka utoe macho yako kwenye hiyo changamoto.
Remove your eyes from the challenge.
Toa macho yako kwenye changamoto.
Remove your eye from the challenge.
Toa macho yako kwenye changamoto.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Put your eyes now to see how God great is.
Weka macho yako sasa kumuona namna gani Mungu ana mkuu, namna gani Mungu ana uweza.
How God mighty is. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Can you clap unto Jesus?
Naweza kumpiga Yesu makofi.
So very important as a Christian.
Kwa ni muhimu sana kama Wakristo.
Take this message.
Chukua ujumbe huu, utakusaidia.
It will help you. Great deliverance
Ukombozi mkubwa
is not out of the word of Christ.
hauko nje ya neno la Kristo.
So most of you say, until prophet pray for me so that I can think I'm delivered.
Tulio wengi tunasema mpaka nabii aniombee ili kwamba nione kama nimefunguliwa.
This word I'm giving you, it's a deliverance to you.
Neno hili ambalo nakupa ndio ukombozi kwako.
It will take you to accept.
Inakuchukua wewe kulipokea.
To accept it.
Kulipokea.
Because this word is not the word of man.
Kwa sababu neno hili sio neno la mwanadamu.
It's the word of God.
Ni neno la Mungu.
And the word of God carries power.
Na neno la Mungu limebeba nguvu.
And the word of God brings deliverance.
Na neno la Mungu linaleta ukombozi.
So all deliverance and the power is not out of God's word.
Kwa ukombozi wote na nguvu haviko nje ya neno la Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja.
That's why we don't say be healed, we say be healed in the name of Jesus Christ. I mean, the name Jesus Christ is a word.
Manake neno jina la Yesu Kristo ni neno.
Because Christ is the word of God.
Kwa sababu Kristo ni neno la Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Take it.
Chukua hilo.
It will help you.
Litakusaidia.
Because what I need to know,
Kwa sababu nini ambacho tunahitaji kujua?
one thing.
Kitu kimoja.
Don't remove Jesus in your life.
Usimuondoe Yesu kwenye maisha yako.
Which way you can remove
Njia gani ambayo unaweza kumuondoa Yesu?
is to think you are alone.
Ni kufikiria kwamba uko peke yako.
Is to think he's not hearing you.
Ni kufikiri kwamba hasikii.
It is to think he's not watching you.
Ni kufikiria kwamba hakuangalii.
No, he's watching you.
Hapana, anakuangalia.
He's close to you.
Yuko karibu na wewe.
He knows your name. He is your father.
Analifahamu jina lako. Yeye ni baba yako.
And every prayer you send before him
Na kila maombi ambayo umetuma mbele yake ameyasikia maombi yako.
is hearing your prayer. Is hearing your prayer.
Ameyasikia maombi yako.
Great faith is you to believe.
Imani iliyo kuu ni wewe kuamini.
In every prayer you pray,
Katika kila maombi uliyoomba,
God is hearing me.
Mungu amekusikia.
One day in the mountain, we went somewhere. We just pray for others.
Siku moja tulienda kule mlimani tukaombea watu wengine tu.
Pray for others.
Tukaombea watu wengine tu.
Prayed for people all over the world.
Tukaombea watu dunia nzima.
We are not doing it because we don't have challenge in the ministry.
Hatukuwa tunafanya hivyo kwamba labda hatuna changamoto kwenye huduma.
No.
Hapana.
We know God knows our challenge
Tunafahamu kwamba Mungu anazifahamu changamoto zetu na yuko upande wetu.
and is on our side. So if God is on our side, so we should not deal with our problem.
Kwa kama Mungu yuko upande wetu, kwa tusishughulike na matatizo yetu, acha tuwasaidie wengine, kwa sababu tunafahamu yuko upande wetu.
Let us help others. Because we know it's on our side. So he's fixing our problem.
Kwa anapangilia matatizo yetu, anapangilia mahitaji yetu, anapangilia changamoto zetu, anapangilia matatizo yetu.
He's fixing our needs. He's fixing our challenge. He's fixing our trouble. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
And as we are fixing the problem of others,
Na sisi tunapangilia matatizo ya watu wengine,
those who don't have faith,
wale ambao hawana imani.
there is no way you can help others
Hakuna namna unaweza kuwasaidia watu wengine
if you don't know that someone is helping you.
kama ufahamu kwamba kuna mtu anakusaidia.
You must know Jesus will fix my problem.
Lazima ufahamu kwamba Yesu atapangilia kwenye tatizo langu,
And then me, I will fix the problem of others.
na mimi nitapangilia kwenye matatizo ya watu wengine.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
You have never seen
Haujawahi kuona
But you will see.
Lakini utaona.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
What we need in our nation,
Nini ambacho tunahitaji katika taifa letu?
the true God to remain here.
Tunamhitaji Mungu halisi kubakia hapa.
And this place is too small.
Na hili eneo ni dogo sana.
Too small.
Dogo sana.
Because of something that I'm seeing in the spirit.
Kwa sababu ya kile kitu ambacho nakiona katika ulimwengu wa roho.
Because people, they are tired with force.
Kwa sababu watu wamechoka na uongo.
They are tired.
Wamechoka.
God was saying it.
Mungu alikuwa anasema
Expand this place.
lipanue hili eneo.
Because people, they are tired with force.
Kwa sababu watu wamechoka na uongo.
So they are coming.
Kwa wanakuja.
And the other men, those who they used to serve God,
Na watumishi wengine ambao walikuwa wanamtumikia Mungu,
but now they're out.
lakini sasa wametoka,
They will come to seek the wisdom of God.
watakuja kutafuta hekima ya Mungu.
I'm going to be a father of many servants
Ninaenda kuwa baba wa watumishi wa Mungu wengi katika hili taifa,
in this nation because I know
kwa sababu nafahamu
the place we lose
eneo ambalo tulipoteza
is to have encounter with Him,
ni kukutana naye,
communication with Him.
mawasiliano naye.
So many people, they use their own mind,
Kwa watu wengi walitumia akili zao,
their own gift
vipawa vyao kuifanya kazi ya Mungu.
to do the work of God. Surely no man can do the work of God with his own mind,
Hakika hakuna mwanadamu hataifanya kazi ya Mungu na akili yake mwenyewe na kipawa chake.
with his gift. No.
Hapana.
The work of God needs God Himself.
Kazi ya Mungu inamhitaji Mungu mwenyewe.
Us, as the servant of God,
Sisi kama watumishi wa Mungu, kazi yetu
our work is to ask, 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 ask.
kuuliza, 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 kuuliza.
What can I do?
Nitafanya nini sasa?
Father, what to do?
Baba, nini cha kufanya?
So meaning, like David, he will not going anywhere without asking God
Kwa manake kama vile Daudi hakuwa anaenda mahali popote bila kumuuliza Mungu,
because he was a servant of God.
kwa sababu yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu,
He was a messenger of God and the other servant in the Bible.
alikuwa mjumbe wa Mungu. Na baadhi ya watumishi ndani ya Biblia, na namsifu Mungu,
And I praise God. He has remembered our nation.
amelikumbuka taifa letu.
Why he has remembered our nation?
Kwa nini amelikumbuka taifa letu?
Because of your prayer.
Kwa sababu ya maombi yako.
Because of your prayer.
Kwa sababu ya maombi yako.
Because of your tiredness.
Kwa sababu ya kuchoka kwako.
God has remembered our prayer.
Mungu ameyakumbuka maombi yetu.
So we are preparing the environment there at Kibaha because there are many pastors there calling my son there in the phone
Kwa tunaandaa mazingira kule Kibaha kwa sababu kuna wachungaji wengi wanapiga simu kwa watoto wangu wa kiroho kuja
to come to seek God wisdom.
kutafuta hekima ya Mungu.
We say, let us respect them.
Kwa sasa sema acha tuwaheshimu.
We must prepare the environment first
Lazima tuandae mazingira kwanza
so that they can have the place to sleep.
ili wapate eneo la kulala.
But I said, wait, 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 wait.
Lakini nasema subiri, subiri, subiri.
We want to fix the things there quickly so that we can respect them.
Nataka tuweke vitu sawa kule ili kwamba tuweze kuheshimu.
Others, they are very great. They have name,
Wengine ni wakubwa sana, tayari wana majina.
great name.
Majina makubwa.
They want to come to meet with you.
Wanasema tunataka kuja kuonana na wewe.
I've been following you in YouTube,
Tulikuwa tukifuatilia kwenye mtandao wa YouTube,
but I've seen my heart. I must receive something from you.
lakini ninakuhitaji kwa sababu nimeona moyo wangu una kitu ambacho nahitaji kupata kutoka kwako.
Advice.
Ushauri.
Because every time when you are preaching, my heart is burning.
Kwa sababu kila unapohubiri moyo wangu unaungua.
So I'm tired of this.
Kwa nimechoka na hii hali.
I want to meet with you to know how to come out because I love Jesus.
Nataka kukutana na wewe. Sijui namna ya kutoka kwa sababu nampenda Yesu.
Because I want to come out from the false way
Kwa sababu nataka kutoka kwenye hii njia ya uongo.
so that I can praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Glory belong to his holy name.
Utukufu ni kwa jina lake takatifu.
Because if I pray to my son Deo
Kwa sababu kama nikimwombea mwanangu Deo na akapokea uponyaji, tunafurahia kwa pamoja.
and he get healing, we rejoice together. Is it true?
Je, ni kweli?
Clap a hand to Jesus.
Piga Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.